Okay, habari za leo. Jana tulijifunza kuhusiana na dalili za PID. Tujifunza PID ni nini na dalili zake. Leo pia ningependa tuendelee. Tulishaeleza kwamba sababu kubwa ya PID ni bakteria, ambao kuna bakteria ambaye anaitwa Neisseria gonorrhea na Chlamydia, ambao ndio maarufu sana kusababisha PID. Mara chache sana wakiwa ni bakteria wengine. Ambapo sasa hawa bakteria wanaingiaje kwenye kizazi? Moja, wanaingia kwa njia ya kunyana, ambapo hapa ndio sababu kuu, na ndio maana tunasema mtu mwenye watu wengi yupo hatarini zaidi kupata hii changamoto ya nini? Ya PID. Pili, matumizi ya njia za uzazi, hasa njia za vipandikizi, njia ambazo zinahusisha uingizaji wa kifaa kwenye mji wa mimba. Hizi zinaongeza hatari ya bakteria wale kuingia kiurahisi na kwenda kushambulia wewe. Okay? Sababu ya tatu ni changamoto za hormone imbalance. Hormone zisipokuwa sawa, maana yake bakteria wako wa ukeni, pH yako itakuwa haiko vizuri vile vile. Kwa ile pH, hali ya acidity aidha alkaline inatakiwa iwe na kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo ikiwa tu acidity inakuwa ni hatari, tu alkaline inakuwa hatari. Kwa hiyo mwisho wa siku inapelekea wale bakteria walinzi kuwa dhaifu na hatimaye kupelekea wewe kushindwa kufanya nini? Kutibu, kufanya nini? Kuzuia wale bakteria wabaya. Bakteria wazuri wakifeli kupingana na bakteria wabaya, kwa maana hiyo itapelekea wewe kupata nini? Kupata changamoto ya nini? Ya PID. Kuna sababu nyingi, lakini sababu nyingine ni mimba kuharibika. Kama mimba iliharibika, mtu hakusafishwa vizuri, aidha alitoa mimba na hakusafishwa vizuri, basi ni rahisi sana kupata maambukizi haya ya PID. Leo pia ningependa tuangalie kuhusiana na madhara yapi unaweza ukayapata kutokana na PID. Moja, ugumba au kushindwa kushika ujauzito. Hapa ni kwamba PID inaweza ikapelekea makovu kwenye mirija ya uzazi, aidha ule uchafu unaotoka ule huwa unaenda kuziba mirija, mwisho wa siku upelekea mwanamke kushindwa kushika ujauzito, kwa sababu kwenye mirija ndio sehemu pekee ambayo mbegu ya kiume na yai hukutana. Kwa hiyo sasa ikimeziba, maana yake mbegu ya kiume na yai vitashindwa kukutana, kwa sababu hapa katikati panakuwa pana nini? Pana ukuta wa uchafu ule, kwa hiyo vinashindwa kukutana. Pili, mimba kutungwa nje ya mfuko wa kizazi, ectopic pregnant. Maana yake kama mtu atapata ujauzito na alikuwa na changamoto ya uchafu, maana yake uwezekano kwamba mrija hujaziba kabisa, ila kuna kaeneo kadogo sana ambako mbegu inaweza ikapita, lakini yai kwa kuwa ni kubwa haliwezi likapita pale. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mbegu inapita, yai inashindwa kupita. Kwa hiyo mimba ile inatungwa kwenye mirija ya uzazi. Okay? Lakini mimba kuharibika, madhara mengine ni mimba kuharibika, kwa sababu ule uchafu kama unatoka unapelekea zile kuta za mfuko wa kizazi kuweza kufanya nini? Kushindwa kukaza. Mwisho wa siku mimba inaharibika. Hata kama umepata ujauzito kwa njia za kupandikizaji, yani in vitro fertilization, bado kama una changamoto hii ya PID, kuna hatari ya hiyo mimba kuharibika. PID vile vile inaweza kupelekea changamoto za hormone imbalance. Kama PID ikikomaa inaweza kupelekea changamoto za hormone imbalance, ambazo hizi zinaweza kupelekea changamoto za fibroid au uvimbe kwenye kizazi. Lakini uvimbe maji, ovarian cyst, PID yale maambukizi yake, wale bakteria wanaenda kushambulia hadi kwenye ovary. Kwa hiyo huwa inapelekea ule uchafu, mwisho wa siku inapelekea nini? Uvimbe maji ambayo inaitwa ovarian cyst. Vile vile huwa inaambatana na changamoto moja inaitwa PCOS, polycystic ovarian syndrome, ambayo hii inapelekea mayai kuto kukua. Na hii ni sababu ya wanawake wengi hawaingii ovulation, mayai hayakomai na hawashiki ujauzito. Na hii Nimeshuhudia kwa wanawake wengi sana ambao walikuwa na changamoto ya kushika ujauzito kwamba sababu kubwa ni mayai yalikuwa hayakomaa. Unaweza usiwe na uvimbe ila mayai yakawa hayafanyi nini, hayakomai. Hiyo inaitwa PCOS au Polycystic Ovarian Syndrome. Kama una changamoto kama hizi, hakikisha unawasiliana nasi kwa msaada zaidi ili upate matibabu ya haraka na kumaliza tatizo. Lakini namba zetu zinapatikana hapo kwenye bio, unaweza ukatutafuta kwa namba hizo. WhatsApp, tunaendelea na darasa letu ambalo tunafundisha kila siku usiku. Usiache kulike, kucomment, kushare na kutufollow ili uwe unazipata video zetu kila time. Thank you.